Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Na sasa ni furaha kubwa kwa upande wa wananchi, ni furaha kubwa kwa upande wa Young African, ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa upande wa klabu ya Young African. Ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu ikiwa ugenini huko South Africa dhidi ya Marumo Gallants, mchezo ambao umeweza kuchezeka saa 1 kamili jioni dhidi kati ya Young African dhidi ya Marumo Gallants, ambapo mchezo huu watu walikuwa wakitarajia utakuwa ni mgumu kweli kweli, lakini hatimaye ukaja kuwa mwepesi sana kwa upande wa wananchi, yani Young African ambao walikatiwa maiti mpaka kuitwa na watani wao Simba Sport Club kwamba ni maiti wanaotembea, lakini sasa wananchi waliokatiwa tamaa Young African mpaka sasa wamefanikiwa kuingia fainali tena kibabe na kirahisi. Watu waliokatiwa tamaa wameingia fainali kibabe. Sasa nikusihi tu na nikukumbushe kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kabla sijakupa uhondo wote, nikukumbushe tu ikiwa ni mpya katika channel yetu hii ya Sam Media Online TV, cha kufanya tu nikusihi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa ni kupona usiku leo ni kuhusiana na ushindi mkubwa ambao umeenda kwenye klabu ya Young African, ambapo tunaona wananchi wametakata kabisa kuibuka na ushindi wa nguvu wakiwa ugenini huko South Africa dhidi ya Marumo Gallants. Wananchi ambao walikatiwa tamaa na malengo yao ilikuwa ni kwenda katika upande wa makundi, lakini hatimaye wameweza kuingia fainali kibabe, wala hata wao hawaamini wamefika fikaje fainali, maana walikatiwa tamaa kwanza, pia hawalikuwa hawaamini kama wangefika hapa walipofika sasa. Tunaona katika mchezo huu wa Young African dhidi ya Marumo Gallants, ambapo tunaona Young African wao waliweza kuibuka na ushindi kabla ya kwenda huko South Africa, waliweza kuibuka na ushindi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa kuwazibu Marumo Gallants goli 2, ambapo goli la kwanza lilifungwa na Stephane Aziz Ki, lakini goli la pili nalo likafungwa katika dakika za nyongeza kabisa na Super Ben Morrison Toto Tundu kutokea katika klabu ya Young African. Lakini sasa ni baada ya Young African kusafiri na kuelekea huko South Africa na kwenda kukutana na Marumo Gallants, ambapo Marumo hawa walikuwa wamejipanga na wakiamini kuwa wao wataweza kuibuka na ushindi, wakiamini kuwa katika dimba lao huko kwao South Africa Madiba wataweza kuibuka na ushindi kwa sababu ni nyumbani kwao na siku zote mcheza kwao hutuzwa. Lakini sasa Young African walienda wakiwa wanaamini kuwa wao wataibuka na ushindi, na walikuwa na imani kweli kweli, na walifanya mazoezi ya kutosha, hawakuwa wanamwandafia mtu, hawakuwa wanamwogopa mtu. Tunaona kabumbu kabisa iliweza kuanza hapo saa 1 kamili jioni. Wakaanza kucheza mpira huu ambao umeweza kutazamwa na mamia ya mamia na mamia ya watu Afrika nzima, Afrika Mashariki nzima na Afrika, ambao wameweza kuangalia kabumbu hii live kabisa. Lakini tukaona mchezo Young African waliweza kumiliki kweli kweli, lakini huko Marumo walionekana kabisa katika kipindi cha kwanza walikuwa wakicheza, lakini wakionekana kama walikuwa wamekata tamaa hivi, wakiwa hawaamini kama wataweza kushinda. Lakini na ndivyo tukaona Young African wakaanza kumiliki mpira kweli kweli, wakacheza na wao wakawapelekea moto kama vile wako nyumbani. Kabumbu ikazidi kuwa ya moto kweli kweli katika pande zote mbili, lakini Young African bado wao wakazidi kuonekana kweli wanafanya vizuri, wanamiliki mpira. Lakini tunaona Yahya Mudathir ambaye aliwafunga Dodoma Jiji katika ligi kuu ya soka la Tanzania ameweza kukosa magoli mengi sana katika mechi hii ambayo imechezeka leo, katika mechi hii ambayo iliweza kuchezeka Young African dhidi ya Marumo Gallants. Tunaona kabisa Yahya Mudathir aliweza kukosa magoli mengi, alikuwa akipata nafasi za wazi, lakini alikuwa anashindwa kumalizia kufunga. Hatujui shida ni nini, sijui ni furaha kubwa kupita kiasi, hatujui, lakini alikosa magoli mengi sana Yahya Mudathir. Katika kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, Yahya Mudathir alikuwa akipata nafasi za kupewa pasi nzuri aweze kufunga, lakini hakuweza kufunga. Lakini tukaona kipindi cha kwanza kikazidi kwenda wakiwa bado hawajafungana, lakini tukaona katika dakika ya 45 Mamba, kipenzi cha mashabiki wa Young African, kipenzi cha uongozi wa Young African, kipenzi cha ligi kuu, kipenzi cha Yanga ambaye aliifanya Yanga iweze kupata ubingwa kwa mara ya kwanza mwaka 2022, na sasa tena ameweza kuifanya Yanga iweze kupata ubingwa mwaka 2023, naye sio mwingine ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye yeye bado tu ya kusajiliwa Young African, basi Yanga ikapata ubingwa. Na katika usajili waliofanya Young African katika kumsajili Fiston Kalala Mayele pamoja na Diarra, basi Yanga ikaanza kupata ubingwa. Lakini tukaona Fiston Kalala Mayele katika dakika ya 45 ambapo alikamata mpira kama kawaida na kukimbia na kumwacha mpinzani. Make jamaa yule Fiston Kalala Mayele ana spidi kubwa kweli za kukimbia, akakimbia kwa nguvu kweli kweli na kumwacha mpinzani nyuma, na kisha akamkaribia katika goli, akapiga bonge la goli ambalo golikipa alidaka na kisha akaitema, lakini Fiston Kalala Mayele akasogea na kaenda akamalizia katika nyavu, akawa amefunga goli katika kipindi cha kwanza dakika 45, na akawanyanyua mashabiki wa Young African wakaanza kushangilia ushindi wa nguvu, goli la kwanza kabisa ambao wao wametangulia ugenini kabisa. Fiston Kalala Mayele ambaye alikaa muda mrefu pasipo kufunga na hatimaye akawa amezitikisa nyavu na kisha akatetema. Benchi la ufundi lote likanyanyuka na likaanza kutetema kufurahia ushindi ambao Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga goli la kibabe katika dakika ya 45. Mwamba mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, mzee furaha kubwa, kipenzi cha mashabiki wa Young African na kipenzi cha uongozi wa Young African, Fiston Kalala Mayele akawa amefunga goli katika dakika ya 45 kipindi cha kwanza. Na hatimaye kabumbu ikaendelea, lakini baada ya dakika za mwamuzi zilizokuwa zimeongezwa hatimaye zikawa zimeisha, lakini huku Marumo Gallants wakiwa hawaamini na wamepagawa na wanacheza wakiwa wamepagawa, hawaamini kwa nini wamefungwa, hawaamini, maana ndoto yao ilikuwa ni kuingia fainali, lakini ndoto yao ikaanza kupotea. Tukaona kipindi cha pili baada ya kuanza kikaanza kuendelea kweli kweli. Kabumbu ikaendelea kuwa ya moto kweli kweli, wote pande zote mbili walifanya sabu. Kabumbu ikaendelea kuwa ya moto kweli kweli katika pande zote mbili kati ya Marumo Gallants pamoja na Young African, lakini Marumo bado walionekana wamepagawa na walionekana kweli kuzidiwa na Young African, maana Young African alikuwa anacheza kwa ujasiri kweli kweli. Kwanza ana imani na ana furaha kubwa, anacheza kwa kujiamini kwa sababu anajua anaongoza kwa magoli mawili, lakini Marumo Gallants wao wakiwa hawana chochote. Kabumbu ikaendelea kuwa ya moto kweli kweli katika pande zote mbili. Tukaona kama kawaida Msonda, kama kawaida nani akumlazi, tukamwona tena kama kawaida Yahya Mudathir ambapo alipewa pasi kabisa nzuri ya wazi na Fiston Kalala Mayele, lakini bado tena ile pasi akashindwa kufunga, akashindwa kumalizia, akashindwa kufunga goli. Hatujui kwa nini Yahya Mudathir alikuwa na shida gani, anapata nafasi za wazi lakini hakuweza kufunga. Na ndipo tukaona katika dakika 61 mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, mzee yule jamaa ana spidi kweli kweli, huyu jamaa ana spidi kweli kweli, sio masiara, ambapo alikamata mpira kisha akaupiga mbele, aliutanguliza mbele na kisha kulikuwa na mpinzani wake mbele, akakimbia hatua ndefu akampita yule mpinzani. Baada ya kumpita, hatimaye wapinzani wakajaa mbele yake wakamzuia ili asiweze kufunga, lakini Fiston Kalala Mayele akamchungulia Kennedy Msonda, akamwona yupo sehemu nzuri, kisha akampasia pasi nzuri, assist bonge la assist nzuri. Kennedy Msonda naye bila kulemba akaukamata vizuri ule mpira, kisha akamchungulia golikipa Marumo Gallants, akampelekea moto, goli la kipekee, goli la kikatili, akapiga bonge la goli. Kennedy Msonda akawa amefunga goli katika dakika 61. Assist hii iliyotengenezwa na Fiston Kalala Mayele dakika 61, Kennedy Msonda akawa amefunga goli lililosababishwa na Fiston Kalala Mayele. Assist ya Fiston Kalala Mayele akawa amesababisha goli, Kennedy Msonda akawa amefunga katika dakika 61 kipindi cha pili. Kabumbu ikaendelea kuwa ya moto kweli kweli, lakini bado Yanga walizidi kukosa magoli ya nafasi za wazi, lakini kabumbu ikaendelea kuwa ya moto moto kweli kweli. Tukaona katika dakika za mwisho, dakika za 90 kabisa, dakika 90 Marumo Gallants ambapo na wao walikuwa wakitamani sana kufunga goli, hatimaye nao wakawa wamefunga goli ambalo goli hili lilifungwa hata Diarra kiukweli hakuweza kujisikia vibaya. Siku zote magoli ya dakika za mwisho huwa yanauma kweli kweli, lakini wamefunga Marumo Gallants goli moja katika dakika za mwisho, lakini wakati huo huo Young African yeye alikuwa anaongoza na tayari ameshakwisha kuingia fainali, lakini hatimaye dakika za maamuzi zilipoongezwa hatimaye zikawa zimeisha na mchezo ukamalizika 2-1, Yanga goli 2 ugenini ameshinda, lakini Marumo Gallants goli moja. Hatimaye wananchi waliokata tamaa wakawa wamefanikiwa kuingia fainali kibabe. Hatimaye dua zilizosomwa na watu wengi ili Young African aweze kushinda, hatimaye wameweza kushinda kibabe na hatimaye wanaingia fainali. Dua za mashabiki.
Naombeni muendelee kuomba dua za nguvu ili hata fainali waweze kushinda wananchi, maana ikishinda Young African Tanzania imeshinda, wakishinda Young African Tanzania imeshinda. Nikukumbushe tu kwamba ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo kiurahisi. Na pia unaweza kutuma comment zako nasi tutakujibu, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.